Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 713 72 8736. Utaweza kujipatia ushauri wa mahusiano pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kabla ya kuendelea nikukumbushe, Daima Kliniki inasaidia kwa wale ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kwa yule ambaye ana tatizo la kuwahi kufika kileleni au upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha yule ambaye wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume wake unasimama kwa ulegevu au unawahi kufika kileleni, na pia kwa wewe mwanamke ambaye unafanya tendo la ndoa alafu unapata maumivu na pia unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, basi ni vyema zaidi kupata Daima Kliniki, itaweza kusaidia tatizo ambalo utakuwa nalo, na pia utaweza kupewa maelekezo kama upo Dar es Salaam, kwa sababu nitakuletea. Tuendelee na somo letu kwamba sehemu zinazompa mwanamke utamu kwenye mwili wake wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kuna sehemu ambazo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako au na mpenzi wako, basi kuna sehemu ambazo ukimshika basi ataweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni sehemu gani ambazo unatakiwa kumpapasa mwanamke au unatakiwa kumshika mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kupata utamu zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na wewe mwanaume. Kuna sehemu ambazo ni muhimu sana kuzishika wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Sehemu ya kwanza ni kisimi. Kisimi cha mwanamke ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo inampa raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Wakati unapokuwa umeingiza uume katika uchi wake, wakati unapokuwa na pampu, ni vyema zaidi kuwa unachezea kisimi chake, lakini kumbuka kisimi cha mwanamke ni kinyamanyama kilaini sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi vidole vyako viwe vina uteute au viwe vina majimaji ili uweze kuweza kuchezea kisimi cha mwanamke. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata hisia zaidi na pia itamfanya aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kuwa unachezea kisimi cha mwanamke punde uume unapokuwa katika uchi wake. Na pia jambo lingine au sehemu nyingine, G-spot. G-spot ipo ndani ya uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwanamke, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vyema ukawa unashika uume wako unalazimisha uweze kusimama kwa ndani ya uke, utakuwa unachezea G-spot. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata utamu zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba G-spot pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo inaleta raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na unapokuwa unaichezea kwa kutumia uume au kwa kuingiza kidole ukaanza kupekecha kwa juu. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba mashavu ya uke. Mashavu ya uke pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba mashavu ya uke ya mwanamke wakati unapokuwa unaingiza uume au wakati unapokuwa umeingiza uume, ni vizuri zaidi kutumia vidole vyako kuwa unapekecha mashavu ya uke. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia aweze kupata utamu zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka hii ni sehemu mojawapo ya mashavu ya uke, ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa alafu unapokuwa unaipapasa, rahisi zaidi kupata raha zaidi. Na pia sehemu nyingine, matiti. Matiti ya mwanamke pia yanaweza kumfanya mwanamke kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi wakati unapokuwa umeingiza uume au wakati unapokuwa na pampu, ni kupapasa matiti au kunyonya matiti ni sehemu mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke kuweza kupata hisia zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba unapofanya hivyo basi ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata utamu zaidi. Na pia jambo lingine ni kwamba kitovu. Kitovu cha mwanamke pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kutumia ulimi wako kunyonya kitovu au kupapasa kitovu. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi na kuweza kupata utamu zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo ukimpapasa mwanamke wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ataweza kupata raha zaidi na kuweza Kufurahia zaidi tendo la ndoa. Lakini kabla ya kumaliza, nikukumbusha kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Namaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni au yule ambaye uume wake unasimama kwa ulegevu au yule mwanamke ambaye anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, lakini kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na huduma za staili za mapenzi au kujipatia Daima Kileleni Tea. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa